Grace, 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 usikubali kuolewa na Bigi.
Ina maana ndo tumekubali kushindwa? Haiwezekani, tupo tu kimya, adui yetu anaendelea kuenjoy maisha huko mitaani, anakula bata, anafurahi, sisi tumetulia tu.
Hakuna aliyekubali kushindwa. Maana tulichokigundua sisi wote, Bigi ana nguvu kubwa kutushinda. Hivyo basi tunahitaji kuwa wavumilivu, haina jinsi.
Unauongelea uvumilivu upi? Tumevumilia muda mrefu sana, tumeshalia sana, nafsi zetu zimeshahangaika sana, tunahitaji kupumzika. Au wewe ulioni hilo? Umetupa moyo, umetuambia Chagama atatusaidia. Mpaka leo hakuna chochote kinachoendelea. Hutupi majibu yoyote, kila tukikuuliza unatuzungusha, unatuzungusha. Tusubiri mpaka lini?
Tuvumilieni, maana mimi mwenyewe nimeshamfuata Kagama mara nyingi tu, ananiambia nisubiri, ananiambia nisubiri. Mpaka sasa hivi sijaona Kagama msimamo wake upi, kutusaidia au la, lakini na imani atatusaidia. Kwa hiyo tu wavumilivu tu.
Tuendelee kuvumilia mpaka lini? Na nilishasema yule isije ikawa ulikuwa mpango wa kuja kutuzuru tena dunia hii nyingine.
Tuvumilieni, kwa sababu tulipotoka mimi na Chagama na imani atatusaidia. Kwa sababu nyewe nishahadisieni jinsi alionitokea mimi na yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo hakulizika nayo, kwa hiyo tuvumilieni, atatusaidia tu. Tuwe wavumilivu.
Kwa mtazamo wangu nilikuwa naona tutafute msaada sehemu nyingine. Hatuwezi kumwacha Bigi aweze kutushinda hata siku moja.
Unajua wewe ni mrembo sana na najisikia raha sana kuwa nakutazama tu kila wakati, na hii kuonyesha kwamba najisikia nakupenda, nataka kukuoa kabisa. Nashukuru familia imeshanikubali kwamba wameridhia kabisa mimi kuwa karibu na wewe na kuwa katika mahusiano. Sasa mimi nataka nikuoe na ndoa yangu nataka niifanye haraka sana. Nina siku 6 tu za maandalizi kwenye ndoa yangu. Uwe mke wangu halali, mambo mengine yaendelee.
Lakini kipenzi, mbona mapema sana?
Mapema kwenye nini sasa mpenzi wangu?
Inabidi unipe muda kwanza nijiandae, nialike marafiki zangu. Maana inabidi nipendeze.
Sawa, inaweza kawa ni mapema, lakini pia inaweza ikawa ni vizuri kwa haraka pia, kwa sababu mimi nina shauku wewe mke wangu, sitaki kuchelewa chelewa. Ishanikuta mengi sana kuchelewesha swala la ndoa. Kwa sasa hivi sitaki nicheleweshe, nataka ninapokuwa nimehitaji kuwa na wewe basi hapo nikamilishe kila kitu. Alafu wewe wasiwasi wako nini kwani kipenzi changu? Najua hilo, lakini mimi naamini kila kitu ni pesa. Mimi nitakupa pesa ya kutosha. Nitakupa pesa ya kutosha ambayo wewe itakufaa kwenye kila kitu ambacho unataka kufanya. Na mimi sitaki mchango wa mtu yoyote yule. Nataka marafiki zako waje kusherehekea, kula na kunywa. Nataka harusi yako iwe gumzo pale mtaani kwenu. Kila ukipita watu wanakukodolea tu macho, yule yule bwana kawani, yule mwenye kavunja kabisa.
Yaani tukio siku ya harusi.
Nadhani kama hivyo, nadhani familia imenikubali, wazazi wameshanipenda. Kwa hiyo hakuna kipingamizi kingine.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa, hamna shida.
Na zawadi nzuri nataka nikupe, ngoja niingie ndani mara moja. Zawadi nzuri na mimi utaipenda.
Eti?
Ambayo itaendana na wewe. Mapenzi hatari. Rastaman. Rastaman.
Mbona tutizama hivyo muda mrefu?
Nimepata wazo.
Wazo gani?
Sisi watatu tukishirikiana tuna uwezo wa kumuua Bigi. Mbona mnaguna? Ina maana mjiamini au?
Hapo ni kujidanganya huko tunaona. Kwa sababu huyo mtu tunayepambana naye siku zote ni mtu mmoja hatari sana. Na tushajaribu mara kadhalika. Kadhalika mimi mwenyewe nimeshaenda nyumbani kwake, kuna ulinzi mkali na nimeshindwa kuingia ndani.
Nimekutana naye barabarani kabadilika kawa nyoka mkubwa, kammeza mbuzi, alivyomaliza kummeza mbuzi bado nusu animeze mimi. Alafu mnasema tuendelee kupambana naye. Tunapambana naye kwa njia ipi?
Kwa hiyo mnataka tuendelee kumwacha aendelee kufurahia maisha na hao wanawake wake, si ndio maana yake? Mimi naamini Bigi lazima atakuwa na udhaifu. Kwa hiyo inabidi tuanze na nyumbani kwake. Tumeelewana?
Nyumbani kwake?
Ndio, nyumbani kwake.
Unasemea udhaifu gani? Mimi nimeishi kwa Bigi sijaona udhaifu wake. Wewe mwenyewe pia umeishi kwa Bigi hujaona udhaifu wake. Pia hata Ege ameishi kwa Bigi hajaona udhaifu wake. Unataka udhaifu gani unataka wewe?
Kwa hiyo nataka kusema tuendelee kumwacha aendelee kuhangaika hangaika huko na wanawake wengine, huku sisi tunateseka, si ndio maana yake? Kwa hiyo inabidi huyu hapa atoke aende nyumbani kwa Bigi, aende akakague kila chumba. Mbona mnaguna?
Mmenichoka eh? Kwani usiende wewe au Daigi? Mpaka mimi?
Kwa hiyo unakataa au unanipinga?
Halo dadangu. Salama, kwema huko? Huku kwema tena kwema haswa. We acha tu. Kama ni bwana nimepata. Tena sio bwana, ni mume mtarajiwa. Sio kama wanaume wengine wa mjini matapeli. Tena na ndo nakwambia hivyo. Bwana yule ataka kunioa kwanza. Kanipa siku 6. We acha tena ghafla ghafla haswa. Mimi nikamwambia nataka nijipange, mimi na mashoga zangu, mimi na madada zangu. Kuna mashoga kibao nataka niwaalike. Maana si unajua walisema siolewi. Ehe, wakanitambia siolewi hivi na hivi. Haya, ndoa hiyo inakuja. Na huyu kaniambia, we tena nisafishe nyota haswa. Bwana huyu kaniambia kama ni pesa atanipa tena milioni 4. Ehe, hiyo ya shopping tu. Tena nakukosha haswa. Tena nataka nivae nipendeze, nipigilie. We tena nguo kuchanika. Si unanijua mwenyewe nilivyo. Tena we acha tu dadangu, tuombe huyo Mungu tu atufikishe salama. We tena nataka nipendeze, ni urambe ndugu yako Grace nionekanike. We tena we acha tu dadangu. Yaani hiyo siku nataka mpendeze na nyie pia, sitaki ati na nyie mje tuna mmevaa magagulo, nataka mvae mpendeze. Ehe, mnakuja kwenye shughuli ya mdogo wenu. We acha tu. Haya ndugu yangu, mimi sina mengi ya kusema, ngoja nimsubirie, maana sema kuna zawadi anaenda kuniletea. Haya dadangu.
Grace. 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 Jamani nisikii. Grace. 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 Grace, usije kukubali kuolewa na Bigi. Bigi sio mtu mzuri. Grace. Naona Grace anisikie. Nifanyaje ili anisikie? Grace. Siwezi kukubali Bigi amuoe Grace. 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 Usikubali kuolewa na Bigi. Bigi sio mtu mzuri. Grace. Mimi nitamwambiaje ili anielewe? Nitafanya nini ili anielewe? Na siwezi kukubali. Grace. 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 Nafanyaje jamani? Grace. Grace.
Baby.
Grace.
Oh baby.
Vipi, umefanikiwa?
Kazi mlionituma sijafanikiwa. Nimefika mpaka pale kwa Bigi. Nimefika hadi ndani nimeingia. Nilichokutana nacho kwa Bigi. Bigi yupo na mahusiano na ndugu yangu.
Ndugu yako?
Ndiyo ndugu yangu.
Hivi huyo Bigi amechanganyikiwa?
Tena mimi na wasiwasi isije kumkuta kama kilichotukuta sisi. Na nimejaribu kumsaidia. Nimetafuta kila njia ya kumsaidia, lakini nimeshindwa. Napita namuangalia, namuona kabisa, nataka nimwambie, hanioni. Nataka nimsaidie, siwezi. Kwa hiyo basi naombeni msaada wenu. Sitaki kumpoteza ndugu yangu, sitaki ahangaike kama anavyohangaika mimi. Sitaki apate shida kabisa. Tumtoe kwenye hili janga, naombeni mnisaidie.
Pole sana mdogo wangu.
Nisaidieni, maana nategemea nyinyi. Nahitaji msaada wenu. Kwa mimi peke yangu nishashindwa, siwezi.
Itabidi tutafute njia nyingine ili kuweza kumdhibiti Bigi. Vinginevyo atamaliza mabinti yote mitaani.